Nilisema nilitanguliza ile video ya mwanzo kuhusu watu nitafutie kazi Ulaya. Hii nitafutie kazi Ulaya imekuwa wimbo wa watu kwenye mtandao kwa sababu ya umaskini wa nyumbani. Alafu tujihadhari sana, kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi, hawa vijana wa Marekani na Canada wanazirisha familia zao kwa pesa zenu. Nimefanya uchunguzi mkubwa, wanazirisha familia zao kule Tanzania kwa pesa zenu. Wao wanaishi Marekani na Canada, hawajishughulishi. Wanawaibia vijana kwenye mtandao kwamba nataka unilete Ulaya, anamwambia tanguliza 200,000, 300,000, fomu nenda kwa jamaa yangu yupo ukajaze, utamwachia na pesa huko. Kwa mfano kama jana nimejaribu kufanya uchunguzi na nimeona wengi sana, na jana nikampandisha mtu pale kwenye live ya kwamba watu wako baa, watu wako baa wanakunywa, wameishiwa kama vile wameishiwa pesa, wanamfosi mtu apeleke pesa baa. Mtu anapeleka pesa baa 300,000. Wa pale baa wana fomu kabisa, wanazo fomu kabisa, wanamwambia jina lako nani nani. Mtu hana hata passport, wanamsainisha, wanambia hapo ambapo pa passport namba luka hapo, ukipata tutakuja kujaza. Akaacha 300,000. Watu wako baa. Simu inatoka Marekani inakwenda Manzese, mtu anachukua hela Manzese anapeleka baa. Vijana wa Marekani hao ndio wanavyofikia stage ya kuwatesa ndugu zetu kule. Hawafanyi kazi wao, wanatumia hela zenu, anatumia hela za vijana wanaouza shingo za kuku, wanatumia pesa za vijana wanaoziba mabeseni, wanatumia pesa za vijana wanaobeba zege. Kubeba zege kutwa nzima nyumbani ni 10,000. Unafanya kazi ya kutwa nzima 10,000. Alafu mtu yuko kakaa tu Marekani anaanza kuzurura zurura, hapa panatakiwa uje ufue, hapa panatakiwa uje umwagilizie maua, mnapeleka pesa. Acheni saizi vijana na nyie wa nyumbani. Hawezi kukupeleka mtu Ulaya anazungumza Kiswahili kama mimi. Ile nchi sio yake. Ile nchi sio yake. Sisi wote tumekuja tu, msikubali kuwaonyesheni yale majengo rahisi sana. Hata mimi napita mitaani kwa majengo mnayaona, lakini si kigezo kwamba eti mimi kwa sababu lile jengo nimepita kwamba mimi nalimiliki. Na hao wamefikia stage ya kuwadanganyeni kwamba unaona hii nyumba ndio mtakayokuja kufikia. Ni wizi, ni wizi. Acheni, wanawaumiza sana. Ukitaka kuja Ulaya unafanyaje? Nisikilizeni. Ukitaka kuja Ulaya we mwenyewe utoke kabisa nyumbani huko, unafanyaje? Bila hata Facebook, bila hao wa kwenye TikTok, unafanyaje? Unakwenda kwenye linki za zile nchi unazotaka kwenda, kama kuna linki za viwanda, kama kuna linki za kazi zozote, utaangalia. Au unaweza kwamba mtu ukamuuliza mtu, mimi nataka linki za kazi nchi fulani, nataka linki za kazi nchi fulani. Unazitambuaje hizo linki kama ni za ukweli? Wakati unazijaza, hakikisha isikuombe pesa hata shilingi. Linki ya ukweli hakikisha unapoijaza isikuombe pesa hata shilingi. Ukiona inakuomba pesa, wewe iache tu, wewe iache tu, hata kama wewe iache. Ikikuomba wewe iache. Linki za ukweli haiombi hela. Mtu una kiwanda cha mabilioni, kwa mfano kama yule mshauri wa serikali anakupeleka Munich kwenye kiwanda Munich, alafu Munich wanakuomba 400 yako, wewe unauza asali Kintinku, unauza asali, usubiri basi la Zuberi lipite, alafu Munich timu wanaocheza Harry Kane, timu wanaocheza wakina Olise wanalipwa mabilions, wakakukute wewe wa Kintinku wa kuombe 400 euro, wewe wa Kintinku wa kuombe 400, wanatoka 400, si wananunua maji tu, maji ya kunywa wachezaji, hawaombi hela. Ukikuta link ya ukweli utajaza, itakuuliza jina, itakwambia lete CV yako, una ujuzi gani, utajaza mle, utajaza, utajaza, utajaza. Kama wewe ni msomi utasoma, utaona swali litajaza next, itakuja, utakuja next, utaangalia, utaangalia, hakuna pesa. Baadaye utaona email, utawarudishia majibu kwenye email yao, na wanadili na email kwanza, waombi WhatsApp. Link ya ukweli haiombi namba yako ya simu.
Ya nini? Mnataka kutongozana? Ni email. Utajaza email yako, watakujibu kwa email, utasoma mle kwa email. Alafu wakishakukubalia maombi yako, labda CV yako wameipenda, kama we ni driver wa matreki wameshapenda, watakwambia kwenye email tena hiyo, watakwambia lini una nafasi tukufanyie interview. Kwenye email watakujibu kwa sababu wameshakupenda. Tupe siku ambayo utakuwa free tukufanyie interview kwa njia ya Skype au Zoom. Sasa hivi wanakubali hata kwa njia ya WhatsApp call, ya video call. Baadhi ya kampuni, sio zote. Watakupigia, utawaambia labda Jumamosi, watakupigia simu ya video, watakuona, watakuhoji maswali. Bana, tumekubali CV zako, leseni yako tumekubali, sasa tunataka tuingie mkataba na wewe. Tutakulipa 2500 kwa mwezi, tutakupa na nyumba, tutakuhudumia kila kitu, mshahara tutakupa huu hapa. Uko tayari? Kama ni yes, tutasema ndio. Basi kama ndio, acha tukutayarishie visa. Tutakutengenezea visa, tutakujibu kwa email. Ikishakuwa tayari visa, tutakujibu kwa email. Lakini tafuta nauli ya kukufikisha hapa, sisi tutakurejeshea pesa zako. Kwa nini? Kwa sababu kuna utapeli, wanaweza wakatuma hela ukazima simu au ukafa ukaugua. Kwa hiyo wewe utatafuta pesa za kuwafata wao, watakwenda watakupokea kama ni airport, watakupeleka mpaka kwenye nyumba yao, watakurudishia na pesa zako za ndege ulizotumia, na unaanza kazi, na watakuandikia mkataba wa kazi yako ni miaka mingapi. Huyo ndio mtu aliyeajiriwa kutoka Afrika. Hajaajiriwa mtu na Black Singapore, hajaajiriwa na Jaden wa Mamtoni, uajiriwi na mshauri wa serikali, uajiriwi na Dinyota, uajiriwi Black Mamba, uajiriwi na wale wa Kenya wa Canada, uajiriwi na kina sijui Msami wa Seattle. Hawakuajiri hao. Hawa hawakuajiri. Hao wanakupiga, wanakuibia. Hakuna ajira zinafanyika TikTok. Hakuna ajira Facebook. Nenda kwenye kampuni yenyewe, wewe ndio nenda kwenye kampuni, watakuwa wanakujibu kampuni. Sio ujibiwe na Black Singapore, ujibiwe na kina Jaden. Mnawaonea. Leo wamefikia stage wa Tanzania maskini wanawalisha vijana walioko Marekani na Canada. Leo mnawalisha. Nyie jisifuni, jipigeni kifua nyie wabongo, mnawalisha vijana wa Marekani, mnawalisha. Mfano mmeuona jana, mtu ameishiwa hela baa, hela inatoka simu inatoka Marekani kumtoa mtu Manzese ampelekee baa mtu. Ina maana mnawalisha, mnawatumieni pesa kule, hizo mnavyoona wananunua nunua kwenye masupermarket mnawapa nyie, hawajishughulishi. Njoni leo tutafanya somo, yani namna gani, njooni kwenye live leo namna gani unaipata kazi ya Ulaya kupitia linki. Hakuna kupitia Facebook, waongo tu. Linki wenyewe ya kwenye kiwanda au kwenye kampuni ndio inayokupa wewe kazi. Hata hizi kazi si volunteer, upea mnazozikuta huko kwenye hao wanajifanya eti ni ajira zao, si soko huru, sijui sisi kwa sisi, wanajifanya kama ni ajira ni za kwao. Zile sio ajira zao, ni za zile kampuni. Ingieni nyie, kwa sababu wao nyie mnawapelekea pesa wakati zile ni kazi za bahati nasibu. Kazi za bahati nasibu unampelekea hela ya nini? Toa linki bure, watu wakahangaike. Wape tu mbinu, toa linki bure, watu wakahangaike. Wapeni watu linki. Nyie mnawatoza si 400,000, si laki ngapi, eti jaza hii ya upea laki ngapi, laki ngapi nini? Mimi nimetengeneza group na charge shilingi 10,000, it's okay. Na pesa zile wanajua zinakwenda wapi. Tumeshatoa misaada ya watoto yatima zaidi ya mikoa 10 na karibu milioni 13 kwa ile 10,000. Kwa nini tulichaji 10,000? Kwa sababu ningeweka bure, walikuja watu wengi wanatukana wana nini, ndio maana nikaweka 10,000. Na nikawa na tukajishauri wenyewe tuzifanyeje hizi hela, tufanye hivi. Ni sawa, wapo wenye moyo wanaotoa na wapo ambao hawatoi, lakini nimewaacha wote free. Tutakachokipata siku hiyo mwezi huo ndio tunatoa kwa watoto yatima. Tumeshazunguka mikoa mingi, Mbeya, Arusha, Mwanza, Iringa, wapi, tunatoa misaada kwa watoto yatima, tunatoa wagonjwa, tunawasaidia. Ushahidi upo, Kila kitu nendeni kwenye peji. Karibu milioni 13 sasa inafika. So, mimi sina shida na 10,000. Ninafanya biashara nafanya biashara. Kwa hiyo nawasaidia watu wasiibiwe. Mimi nawasaidia watu wasiibiwe kwa sababu wimbi limekuwa kubwa. Tulikuwa tunaibiwa milioni 20, 25, sasa hizi milioni zinazoibiwa 4, 2, 3. Ushahidi kamili, juzi alikuja kijana kaibiwa milioni 3 na nani, simtaji jina, nipe risiti aliyekuibia hii hapa. Mtumie message kwanza, mwambie bana, hii kitu imeshafika kwenye live yetu, tutakurusha hewani. Kwa sababu nini? Risiti inajieleza mpaka nchi anayokaa, ID yake. Ndani ya wiki moja karudisha milioni 3. Ndani ya wiki moja karudisha milioni 3. Kipindi cha nyuma wengine walikuwa wanadaiwa hivyo hivyo, wakarudisha milioni 4 na laki 5. Wa kwanza kabisa alirudisha milioni 2 na laki 5 kutumia hii live. Kwa hiyo hata mnaoibiwa ambao mna risiti za Western Union sijui Ria, ukija hapa tutakusaidia kurudisha hela zako. Ni hilo tu. Na saizi tutaanza elimu ya kuwafundisha watu unapataje kazi Ulaya kwa kutokea nyumbani, ili punguze nalo hili wimbi limekuwa la wizi mwingi. Nadhani mtakuwa mmenielewa.